Swali anauliza kwamba yani mwanamke ameaga au mume wake amemchukua akampeleka kwa wazazi wake kwa dharura, ima alikuwa anaumwaumwa kidogo au kwa dharura yote ile ambayo ilimpelekea mume yule mke wake ampeleke kwao yule mke. Sasa wakati mke yuko kwao kule, je, huyu mke sheria inamtaka kwamba akitaka kutoka aombe ruhusa kwa wazazi wake au aombe ruhusa kwa mume wake? Simefahamu ile swali. Sheria inamtaka mwanamke akitaka kutoka aombe ruhusa kwa mume wake, kwa sababu tayari huyu mwanamke akishakuolewa tu kila kitu chake kimehamia kwa mume wake. Kwa hiyo akitaka kutoka, ima ampigie simu kama anayo simu mume wake, au amwazime mama yake baba yake, nataka nizungumze na mume wangu, ampigie simu amuombe ruhusa kwamba nataka kwenda sehemu fulani, mume wangu unafuata kitu fulani, kwa maana ile taarifa yote ieleze kwa mume wake. Akesha mume atasema kwamba kama sehemu hiyo unaona mbali, nitakufuata mimi, nitakuja kuchukua, nitakupeleka. Kama hapo labda sehemu ya pili tu naenda, lakini kama kuna mtu bora fuatane naye. Tena mume atatoa maelekezo ambayo anatakana yatoe kwa mke wake. Kwa hiyo mume ndio ambaye anatakana aombe ruhusa katika kule kutoka kwake, hata yule mwanamke akiwa yuko kwa wazazi wake. Wazazi hawana mamlaka hayo, na hata wakisema kwamba wanataka kumtuma labda kwenda sehemu, basi wale wazazi wanatakana waombe ruhusa, wamuombe ruhusa kwa mume wake. Wasifanye kwamba wao ni wazazi wakasema huyu binti tumemzaa sisi wenyewe. Sheria haielekezi hivyo. Sheria inaelekeza kwamba wale wazazi wakati binti wao yuko kwao lakini amekwisha kuolewa, wao wampigie simu mume wake, samahani bamkwe, tunataka tumtume huyu mwanetu sehemu kidogo kwenda, lakini tutamfuatanisha na mtu fulani, kwa hiyo sijui kama umeturuhusu. Bila shaka mwanamume alikuwa mwema ataruhusu jambo hilo. Kwa hiyo sheria ndio inahukumia hivyo, sio wale wazazi wao wamtume binti wanapotaka, au kwamba wamemwita nyumbani bila hata kunini kumwambia mume wake kwamba tunataka kesho uje hapa. Yaani umemwendekeza sana huyo mume, sasa kwambia nataka uje hapa. La, bali wao waombe ruhusa kwa mume ambaye wamemkabidhi yule mke kwamba tunamhitajia mwanetu kidogo, kuna kikao cha kifamilia, tunaomba mruhusu ili aje. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inatakikana. Wallahu a'lam.